Katika ufunguzi wa wiki ya utumishi wa umma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo amesema siku hii hufanyika ili kupima mafanikio na changamoto zinazokabili sekta za umma pamoja na kuitatua changamoto zinazokabili jamii. Ameongeza kuwa taasisi zinapaswa kubadilishana uzoefu na kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali pamoja na taasisi kuondoa kasoro za kiutendaji.
Kwamba tutumie TEHAMA katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za umma kwa haraka, kwa uwazi, lakini bila kuwa na urasimu. Mifumo pekee ndiyo njia ya kuweza kutusaidia. Na katika kutembelea kwenye mabanda nimeona ambavyo taasisi za umma zote karibu nilizotembelea zimejikita zaidi katika kuboresha na kujenga mifumo kwa nia ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi wetu pia kuamka na kuwa wafuatiliaji wa teknolojia za mifumo ya mawasiliano. Isiishie tu kukaa na simu kubwa, lakini simu yako una kazi ya kutuma message za kawaida, WhatsApp na kuangalia vitu vya kawaida kawaida, na badala yake tujue ndani ya simu zetu mle ziko huduma nyingi tunazoweza kuzipata za kijamii zinazotolewa na serikali. Itafurahisha zaidi kama ambavyo wananchi siku hizi wamekuwa na mwamko katika kufuatilia michezo mbalimbali ya kuigiza, lakini pia burudani mbalimbali za michezo kama ya mipira, michezo kama ya kubeti, vitu vingi sana wananchi wanaifuatilia kwenye simu. Lakini sina hakika kama shauku hiyo, nguvu hiyo inayotumika katika kufuatilia vitu hivyo kwenye simu ndiyo inayotumika katika kutafuta huduma za serikali, katika kutafuta majawabu yanayotolewa kwa namna ya kushughulikia changamoto za huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete anasema maonesho haya mwaka huu kwa taasisi za umma yanafanyika kwa aina mbili.
Wizara na baadhi ya taasisi zinazotoa huduma moja kwa moja kwa wananchi kufanya maonyesho katika viwanja hivi vya Chinangali Park jijini Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya yanafanyika ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa huduma kwa wananchi zinapatikana kwa urahisi na wakati, kuendana na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kwa kuwa utumishi wa umma ambao ni sikivu na unawajibika kwa umma wote. Pili, taasisi za umma kufanya yafuatayo katika sehemu ya maadhimisho haya. Moja, watendaji wakuu wa taasisi kuhakikisha watumishi wanajisajili na kujaza mipango kazi katika mfumo wa upimaji wa utendaji wa kazi kwa watumishi wa umma, yaani PEPMIS. Mbili, watendaji wakuu wa taasisi na watumishi wa umma kutumia mifumo ya TEHAMA iliyobuniwa na serikali ili kurahisisha utendaji wa kazi na kuepusha malalamiko kwa wananchi. Tatu, taasisi za umma kutoa huduma kwa wananchi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA iliyobuniwa na serikali ili kurahisisha utoaji wa huduma.
Kwa upande wake, Bi Fatma Mohamed, afisa huduma kwa wateja kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, hapa anaeleza matumizi ya mfumo wa TEHAMA katika manunuzi ya luku.
Ya kwamba taasisi za serikali zitumie sana mifumo ya TEHAMA ili kuweza kuwahudumia wateja wake. Na sisi pia tunapenda kurahisisha kutokana pia na dunia yetu ya leo ilivyo, tunaenda na mambo ya TEHAMA, tunaboresha zaidi.
Kutoka Dodoma, mimi ni Mariam Kasawa.